Na wewe nikute umetoa mguu wako.
Mimi tena mama, mimi nitakuwa tu hapa nyumbani.
Bwana Principal, kama kawaida.
Ndio kaka. Kama kawaida mambo.
Mbona wangu naona umetoka huko umechanganyikiwa ndugu yangu, wapi huko?
Braza, unavyoniona hapa. Mimi nilikuwa nakuja kwako.
Sasa hivi.
Sasa hivi yani nilikuwa nakuja kwako.
Sasa na mimi mwenyewe niko hapa na naona kama vile ubao unanisumbua kwa watu pale anadaiwa. Nilikuwa na kashingi 1000, nilikuwa nataka nikachukue mandazi hapo hivi mawili na kajuisi angalau nishushie kidogo yani. Wewe sasa
Mambo yanaendaje kwanza?
mambo siwezi nikakwambia yaenda vizuri au yanaenda vibaya. Mambo ni in short ni mabaya.
Kwanza vipi kuhusu ile issue ya kazi tuliongeaga mimi na wewe?
Yaani bwana Principal, unapozungumzia kazi. Aise yule bosi haeleweki. Naona mara mwisho alikuwa analalamika habari za simenti lakini kazima simu mpaka sasa hivi tunaona kimya. Tupo tu yani kama tupo kama hivi unavyoona. Tunavaa masweta jua kali. Sio kwa kupenda. Vipi lakini wewe?
Braza, na mambo magumu hapa.
Tena
Kila kukicha nafukuzana mama mwenye nyumba. Anandai kodi ya miezi hii mitatu braza.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Asante. Dogo Alfa.
Naam.
Wema.
Kwema. Shikamoo.
Marhaba. Kipongo nimemkuta.
Umemkuta ila naoga.
Naoga. Sawa.
Karibu ndani.
We, ndani siingii, joto sana.
Ngoja basi nikuletee kiti.
Hapo.
mimi hapo hivi cha kukushauri. Unajua yani muonekano, yani kama muonekano muda mwingine unampa ujasiri wa kukudai. Sasa wewe ndugu yangu, wewe unadaiwa miezi mitatu afu kila siku unang'aa ndugu yangu, kweli unaoga nini ka perfume nini unanukia. So umeona kuona kama sasa hivi hapa.
Ehe.
Nanuka jasho mimi unanukia perfume. Sasa kuna mimi sikiza nikwambia labda kuhusu swala la issue ya kazi sasa hivi sijui utaenda kubadilisha nguo utaenda kufanya nini. Kuna issue pale ya kwenda kuzibua choo. Kama unawezekana tukazibue hiyo chap chap nini tukachukua mafuta hata 500 tukamwagie kitu kimba kisili nanilisi, unajua mazingira.
Ndio.
Tuzibue fresh.
Braza, kwa hali ngumu nilionayo mimi, hiyo kazi natimba tu fresh. Tunaweza tukaenda.
Hali ngumu eh. Sema ndugu yangu fresh mtu wenzetu baba.
Basi fresh.
Hali kweli inachanganya kama ndo hivi.
Wa Kijeba.
Kipongo.
Tupo mwanangu.
Asante.
Vipi mbona nje nje mzee?
Ndani mimi siingii bana, joto kali humo.
Naanza mambo yako sasa mzee.
Kwanza nimekuja muda kitambo sana. Naoga kama demu wangu. Basi au basi tuje tuongee.
Okay basi ngoja nivae chako basi mwanangu.
Mwanangu mimi nimekuja kuhusiana na ile issue. Tunafanyaje sasa?
Okay, sawa. Kuhusu ile issue mwangu ni issue kubwa. Na tusipokuwa makini itatugharimu. Mimi nachoona tumshirikishe na safari ya beach.
Okay.
Hapa inabidi tufanye kitu hiki kimoja. Jioni tukutane kule chimbo.
Mimi nimekuelewa. Nitafanya kila mbinu ili niweze kutoka pale nyumbani. Tukutane kule chimbo kama ulivyosema.
Sawa.
Basi poa.
Haina noma.
Haya, kunywa chai mwanangu.
Mama, kumbe usharudi?
Nimerudi. Ulienda wapi?
Nilienda tu hapo dukani kununua dawa.
Dawa asubuhi si umekunywa wewe?
Sawa, nilikunywa lakini zile dawa hazijanisaidia, ndio maana nikaona niende nikanunue dawa zingine.
Haya, sawa.
Mimi nipo ndani.
Haya.
Sasa bwana Proctor, kama ulivyo jinsi ulivyoona.
Ndio.
Sasa umeona hii? Hii sasa hivi iko full, inatakiwa sasa tupige kashimo hapa ni. Kakubwa ni tutoboe kwa chini.
Kwa pembeni
Tutoboe kwa chini huko ili mali ihamie upande wa pili huku huku baki na ina balance.
itoke.
Alafu nayo maji tuweke njia kwa.
Ila brother pana harufu.
Bana unataka kazi au hutaki kazi?
Nataka kazi bro.
Tulia sasa, sasa harufu nini?
Okay, haina shida.
Kwa hiyo kumbe mambo yangu unanilia au sio?
Haina shida brother, fanya.
Wewe bana hutaki kazi, mimi naenda bana.
Ah brother, hamna.
Eleweka bana, ngoja nimpigie madam kwanza.
Tunafanya kazi. Wewe usijali, tunafanya kazi.
Ngoja nimpigie madam hapa. Alafu huko wakati natafuta namba na kaswali. Tulia kwanza, nini sasa? Wewe ndugu yangu wewe.
Ah, maisha yake bwana.
Hata napokea simu ndugu yangu. Sasa au ndo limesha. Madam, za asubuhi kwanza. Wewe tuna muda wa kuangalia muda sasa hivi. Ndio kwa nataka kunipigia sasa hivi. Wewe kwani uko wapi? Sasa mwa tumeuliza watoto wametuambia kumbe upo tu ndani. Wametuambia upo sasa. Sisi tupo nyuma hapa. Njoo hapo tupe maelekezo hapa. Tupo na ndugu yangu tunaanzisha sasa hivi hapa. Dakika 2. Sawa. Umeona?
Kakubali.
Kazi ya tutakubali. Na ukiendelea kubana hivyo pua nitakulipa shilingi 2500.
Ah, brother, basi nimeacha.
Achia pua tusikie wote. Kwani mimi nadhani nasikia nini sasa?
Okay, haina shida. Ngoja tumsubiri huyo madamu wako.
Hebu nisikilizie. Sasa kuchungulia chungulia.
Namchungulia madam kama anakuja.
Wewe madam ni wake kitu njoo hapo tuchungulie wote. Sogea. Usitoke toke sana.
Kwani
Usichungulie sana sasa atakuona.
bwana sasa aje.
Anakuja.
Hey, hey vijana.